Kisa ya Kasarani ni kisa ambayo unaweza isema ni party ambayo ilikuja mapema before it was ilikuwa Friday na gari ya pombe ikaanguka, unajua, so wale wakamua kujiserve kabisa, wakaamua kujiserve.
Ndio, ndio. Alright, alright. Ndio,
Utakunywa kreti, unajua ile sasa huwezi chagua lebo yako itakayopatikana na itaki Ukristo pia.
ndio, ni iliyopatikana. Ndio.
Gari ya pombe ikianguka haitaki Ukristo, haitaki ungwana.
Okay, okay.
Ni wewe uchukue kreti yako, ukifika nyumbani kama we ni Mkristo upatie anko yako akufurahie, ama uose ile pombe. Unanipata?
Wewe unaongea nini katika redio lakini jamani?
Aje, ni pombe imeshaanguka, inamwagika, haiwezi soleka.
Nakushangaa sana maneno yako wewe. No, kunazo chupa ambazo bado nimeziona nyingi sana. Chupa crate iko kabisa, iko full, iko intact kabisa.
Eh,
Manake crate ya pombe imetengenezwa na vizuizi. Hata ikigonga gongwa namna gani, ile chupa huwa haivunjiki. Chupa zipo zile nzuri. Saidia mwenye lori apange pombe yake vizuri ndani ya gari lake.
eh, tusa
Saidia mwenye lori apange pombe zake vizuri, arejeshe kwenye lori ama asubiri lori lingine.
adu. Could we be realistic? Could we be realistic? Let's be realistic.
Could we be?
Hii kitu unaniambia cannot happen in the reality of today.
That's why polisi inatakana waje mbio sana.
Pombe ikianguka, lori yoyote ikianguka, lori yoyote ikianguka, hata ikiwa imebeba kitu hujui, we utafika nayo nyumbani ndio ujue nimeiba ammonium sulfate na kuna kitu naweza fanya na ammonium sulfate. Unajua? Unajua?
Lakini Wakenya mko na tabia ya kipumbavu sana.
Gani, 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 gani?
Mko na tabia ya kipuzi sana Wakenya. What is wrong with this country? Hii nchi yetu jamani, ina shida gani?
Mkweo, gari imeanguka Githurai, Kasarani roundabout pale. Wewe unajua kiu ya pombe yenye iko hapo, kiu tu. No, unajua kiu ya pombe imefika hapo. Kiu ya pombe pale iko juu kuliko kiu ya kusaidiana kupanga zile crate.
Inatakana siku moja basi wale wakazi, just picture this, wale wakazi wakakuja pale wakasema, ah, pole jamani, dereva yuko sawa, yuko sawa, tani boy, ah, sawa, wacheni tuwasaidie. Mimi nakwambia hata EABL ingekuja hapo on Saturday yenyewe na ikafanya party hapo, ikawaambia jamani, hizi ni zenu, mkunywe mfurahi. EABL yenyewe, if that was to happen, they would have come out.
I don't think that can happen. It will not happen. It is not. EABL wenyewe labda ndio waliamua ile gari ianguke pale.
Ah,
Manake unajua ni saini Oktoba, kuna ile October Beer Festival. Sasa jinsi ya kuiweka pale Githurai ilikuwa ni ngumu, ikapelekwa Racecourse na watu wa Githurai hawawezi enda mpaka Racecourse. Sasa bia yao ikasemekana, nyinyi kitu tafanya taimwaga hapa, watakaokunywa wafurahia Oktober Festival. Okay, anyway, gari ya pombe imeanguka.
ndio, ndio.
Magari mengine, je, mnaona tabia ya magari ya pesa inaanguka lini? Ya soda inaanguka lini?
Ya pesa ile inayotembea na walinzi haiwezi anguka.
Ishawahi anguka.
Ah, ile ya pesa inayotembea na walinzi inaanguka kama imeamshwa na imesonga.
Ile si ya kuanguka.
Ikianguka wale walinzi wanapiga risasi hewani, my friend.
Mkweo, ile si ya kuanguka, ile ni ya kuangushwa.
Ndio.
Ile huangushwa.
Okay.
Gari ya soda mnaonaga kitu hiyo ya soda ikianguka, mbona ya mkate isifuatilie? Mbona ya mkate isifuatilie?
Isikuja mbio mbio hapo, mbio mbio inaanguka hapo.
Ije kuja hapo ianguke. Tuishi vizuri, tuishi vizuri jamani, tusiwe tunapembelezana hapa.